Neno lake, muda si kitambo yuaja mawinguni. Tazama mawinguni, Yesu yuaja pamoja na malaika. Siku iko karibu, siku yenye furaha. Jipe moyo msafiri, utafarijika. Tazama mawinguni, Yesu yuaja pamoja na malaika. Siku iko karibu, siku yenye furaha. Jipe moyo msafiri, utafarijika.
Asante. Tutaweza kufungua ibada yetu ya leo katika kanisa hili la New Life na wimbo namba 68, Umtetee Mungu Duniani. Umtetee Mungu duniani. Three sing.
Umtetee Mungu duniani, ijapo pepo kali zavuma, mwambani pekee pana nguvu, dhambi ikilemea. Tusimame imara katika mwamba, mwamba wa Kristo pekee. Ndipo salamini tutasimama kule kitini pa enzi.
Tutetee haki kwa
Bidii
kwa moyo
mnyofu wa imani, mwambani pekee utashinda wingi wa upotovu. Tusimame imara katika mwamba, mwamba wa Kristo pekee. Ndipo salamini tutasimama kule kitini pa enzi.
Itetee
Haki itadumu, ijapo kawia itashinda. Mwambani pekee wanara yaishapo tufani. Tusimame imara katika mwamba, mwamba wa Kristo pekee pekee. Ndipo salamini tutasimama kule kitini pa enzi.
Tuombe. Mtakatifu na Baba yetu uishie mahali pa juu mbinguni, asubuhi nyingine njema Baba, tunakuja miguuni pako Mungu wa mbinguni, ukaweze kutuhurumia. Naomba ya kwamba Baba tukaweze kupata kibali machoni pako, neno hili ambalo tutaenda kulinena asubuhi ya leo, wacha Mungu wa mbinguni likaweze kuleta bubujiko na likaweze kuleta furaha na amani katika maisha yetu, ili Baba tukaweze kuishi tukikutegemea wewe Bwana. Naomba ya kwamba ukaweze kunijaza Roho Mtakatifu, ukanene kupitia kwangu, na neno lako Baba likaweze kubadilisha wengi, ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ni kupitia jina safi la Mwana Kristo aliye Bwana na Mkombozi tumeomba na kuamini. Amen. Ni asubuhi nyingine njema ambapo tunataka tukaweze kuwaletea neno la Bwana. Neno hili la Bwana kichwa chake kinasema kuwa na imani kwa Yesu. Kuwa na imani kwa Yesu. Have faith in Jesus Christ. Hicho ndicho kichwa chetu ambacho asubuhi ya leo tutaweza kukiangazia sana, ili watu wa Mungu wakaweze kupata nguvu zitokazo kwake na kuwa na amani kabisa ndani ya Yesu Kristo. Tukiangalia katika kitabu ni cha Isaya, ambacho kitabu hiki tutaweza kuanza nacho katika kitabu cha Isaya 34 aya yake ni ya 16. 34 aya yake ni ya 16. Maandiko matakatifu yanasema hivi: Tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome. Biblia katika kitabu cha Isaya 36 aya yake ni ya 34 aya yake ya 16 sehemu ya kwanza, Biblia inasema kwamba tafuteni katika kitabu cha Bwana tukasome. Hivyo tunaona kwamba kupata imani thabiti ya kusimama sawasawa na neno la Mungu, basi tunahitaji tukaweze kutafuta katika kitabu cha Bwana, tukatafute ndani ya Biblia ili kupitia kwa yale maneno ambayo yako ndani ya Biblia yakaweze kutusimamisha imara na tukaweze kuwa na imani juu ya huyu Yesu wetu Kristo ambaye tunamzungumzia asubuhi ya leo. Kwa hivyo kila mmoja wetu akawe na uzoefu wa kuweza kulitafuta neno la Bwana kama Isaya alivyozungumza. Hiyo ni kweli kabisa kwamba tunahitaji neno la Mungu ili imani zetu zikaweze kuwa imara. Tusome katika kitabu kile cha Luka, Luka ni 8, Luka ni 8 aya yake ni ile ya 22. 22 anasema ikawa siku zile mmojawapo alipanda chomboni yeye na wanafunzi wake, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo ya ziwa. Wakatweka matanga. Nao walipokuwa wakienda, alilala usingizi, ikashuka tufani juu ya ziwa, chombo kikaanza kujaa maji, wakawa katika hatari. Hii ni wakati ambapo Yesu Kristo alipokuwa anavuka na wanafunzi wake katika lile ziwa, na alipofika katikati ya lile ziwa, basi tunaona ya kwamba chombo kikaanza kusukasuka, upepo ukawa mkali, na wanafunzi walipokuwa pale ndani wakawa wanahangaika, maji inajaa na kila mahali wanaona wamekosa matumaini. Katika aya 24 inasema akamwendea akamwamsha, wakasema, Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, tunaangamia. Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, tunaangamia. Wanafunzi wa Yesu wakafika mahali wakaona ya kwamba lile ziwa ambalo wanatembea nalo upepo ukawa mkali, na wakawa hawajui wafanye nini. Wakapiga mawimbi jinsi vile walivyokuwa wanajua. Mfano kama wakina Petro na Yohana walikuwa ni wavuvi tangia awali, lakini wakati majira haya mawimbi yakaweza kuwa makali, na mawimbi yalipokuwa makali basi wakashindwa wafanye nini. Lakini tunaona kwamba wakachukua hatua hapa wa kuweza kwenda na kumwamsha Yesu Kristo ya kwamba Bwana, Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, tunaangamia. Basi tunaona kwamba baada ya kumuita Bwana Yesu, tunaona kwamba hapa Yesu Kristo mwenyewe anaamka katika aya 24, wakamwendea wakamwamsha wakasema, Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, tunaangamia. Akaamka akaukemea upepo na msukosuko wa maji vikakoma, kukawa shwari. Bwana Yesu asifiwe. Naona ya kwamba wakati majira haya walipokumbuka ya kwamba wamebeba Yesu katika maisha ya katika mashua ile, walipomkumbuka Bwana Yesu, Yesu akaingia katika shida zao, na baadaye tunaona ya kwamba basi Yesu akakemea ule upepo na bahari ikaweza kuwa shwari na mambo yakawa kama kawaida. Aya 25 anasema akamwambia, imani yenu iko wapi? Wanafunzi wa Yesu, Yesu akafika mahali akawauliza, imani yenu iko wapi? Kwa sababu walikuwa wamepungukiwa na imani, hawakuwa na imani ya kutosha. Na basi ikafika mahali wakawauliza wanafunzi wa Yesu, je, imani yenu iko wapi? Maana jambo dogo hili, lakini mmeweza kukosa imani. Wakaogopa, wakaogopa. Wakaamka wakisema wao kwa wao, ni nani huyu basi hata kuamuru upepo wa maji, upepo na maji yanavyomtii? Wakashangaa na Bwana Yesu, kwa maana upepo unamtii, maji nayo yametulia. Kwa hivyo wakawa katika hali ambayo hawakuielewa, lakini ukweli ni kwamba walikuwa wametembea na mwana wa Mungu katika maisha yao, na walipokuwa wamemkumbuka kwamba amebeba mwana wa Mungu katika maisha yao, wakaenda wakamwamsha, na alipoamka akokemea upepo, nao upepo ukawa shwari. Katika majira haya wapendwa, tunaona kwamba kuna jambo ambalo linaendelea katika dunia hii, ya kwamba watu wana wasiwasi, kila mmoja anataka faraja mahali fulani. Lakini nataka niwaambie asubuhi ya leo ya kwamba hakuna faraja mahali popote ambapo utaweza kuipata.
Isipokuwa ni kwa Yesu Kristo mwenyewe, tukaweze kumwamsha, tukaweze kumwambia matatizo yetu, naye Kristo mwenyewe atasema dhoruba tulia, dhoruba tulia, na dhoruba itakuwa shwari. Wakati majira haya ambapo tunaendelea na kupambana na janga hili la korona, basi tujue ya kwamba ni wakati mzuri wa kwenda kumwamsha Yesu ili Yesu akaweze kusimamisha upepo huu ambao unapiga, magonjwa haya ambayo yanapiga. Huenda ikawa hata wewe katika maisha yako kuna lile ambalo limekuwa ni kubwa zaidi hata kuliko korona, lakini nataka nikwambie asubuhi ya leo ya kwamba nenda ukaweze kumwamsha Yesu katika maisha yako, naye ataweza kuamka, naye ataweza kusimamisha mawimbi yale. Wacha tuende katika kitabu cha Mathayo. Mathayo ni 14 aya yake, Mathayo 24 aya yake ni 22. Maandiko matakatifu yanasema hivi katika 22, Mathayo 14 aya yake ni 22 inasema 22 inasema mara wakawalazimisha wanafunzi wake wapande chombo na watangulie mbele yake kwenda ng'ambo, wakati yeye alipokuwa akiwaaga mkutano. Naye alipokwisha kuaga mkutano, alipanda mlimani kwa faragha kwenda kuomba. Na ilipokuwa jioni, alikuweko huko peke yake, na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kikataabika sana kwa mawimbi, maana pepo ulikuwa wa mbisho. Hata wakati wa zamu ya 4 ya usiku ya kuendelea, akienda kwa miguu juu ya bahari. Wanafunzi wake walipomuona akienda juu ya bahari, wakafadhaika, wakasema ni kivuli ama ni kivuli, wakapiga mayowe kwa hofu. Kwa hivyo tunaona kwamba wakati majira haya Yesu alipoacha wanafunzi walipokuwa kule, akawaagiza wanafunzi wake ya kwamba wakaweze kutangulia. Na walipoanza kutangulia mbele, tunaona ya kwamba basi hapa wanafunzi walipopanda chombo chao na kuelekea baharini, walifika mahali fulani, tena upepo ukakuja. Tunaona kwamba alipokuwa upepo umekuja mahali pale, tunaona kwamba Yesu Kristo mwenyewe akaweza kuwatokea akitembea juu juu ya maji. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anatembea juu juu ya maji mara hii. Kule tunaona kwamba mawimbi yakawa katika lile ziwa na ikawa makali sana, lakini kipindi hiki Yesu mwenyewe anawaambia wanafunzi wake watangulie, na walipokuwa wametangulia, basi walipofika katikati ya bahari wakampata Yesu akitembea juu juu ya maji. Walipomwona Yesu anakuja katika maji wakashangaa sana, wakauliza, je, ni nini hiki kinachoendelea? Ama tunaona kitu ambacho si yule Yesu ambaye tunamjua. Lakini Bwana Yesu akawaambia hivi. Bwana Yesu tunaona kwamba wakati na majira haya akaweza kujifunua kwao, akaweza kujifunua kwao. Ndio maana anasema aya yake 27 anasema, mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Yesu akawaambia wanafunzi wake waliokuwa wameingia na hofu, waliokuwa wanaona kama ni ghost, walikuwa wanaona kama si kitu cha kawaida, wanamuona mtu anatembea kwa maji, wakawa wanashangaa, wana wasiwasi. Yesu Kristo mwenyewe akawaambia msiogope. Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Petro akaomba idhini kwa Yesu ya kwamba angetaka na yeye atembee juu juu ya maji. Yesu akamwambiaje? Yesu akamwambiaje? Tuache maandiko ijiseme yenyewe katika aya 29 akasema, njoo Petro. Akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipouona upepo akaogopa. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Yesu anawaamuru Petro kwamba aje kwa maji. Petro anakanyaga maji, na alipoanza kukanyaga katika yale maji, alipoona upepo akaanza kuwa na wasiwasi, akaanza kuwa na tashwishi. Na alipoanza kuwa na tashwishi, hapo ndipo kuzama kwake kulipoanza. Bwana Yesu asifiwe. Wakati na majira haya, watu wengi wakati na majira haya tunaona ya kwamba Kuwa na imani haba, hawajakuwa na imani thabiti, ni kwa sababu Yesu anawaita ili wakaweze kutembea, lakini wanatembea kwa oga. Mungu anataka ukaweze kuwa jasiri. Mungu anataka ya kwamba ukaweze kutembea kwa jasiri na hatimaye utaweza kumfikia Yesu. Na tunaona kwamba Petero hakuweza kumfikia Yesu kwa sababu alikuwa na uoga, aliogopa mapepo, aliogopa mawimbi, na alipoogopa mawimbi, hapo ndipo chanzo chake cha kuanza kuzama. Mtumishi wa Mungu unayenisikiliza, ninaomba ya kwamba usiogope, ninaomba ya kwamba ukaweze kuwa thabiti, ninaomba kwamba imani yako ikaweze kuwa thabiti, usiogope, maana Yesu atakushika mkono. Maandiko yanasema namna gani? Maandiko haya yanasema hivi katika aya 30, lakini alipoona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga mayowe akasema, Bwana uniokoe. Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika, akamwambia, e mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Wakati na majira haya tunastahili tukaweze kukosa kuona shaka katika maisha yetu, ili Yesu Kristo akaweze kuimarika katika maisha yetu, ili Yesu Kristo akaweze kutushikilia. Lakini hahitaji mtu ambaye yuko na shaka katika maisha yake. Simama imara mpendwa. Yesu anataka kushika mkono. Yesu anataka kupigania, maana Yesu anaahidi ya kwamba ataweza kutembea nasi katika sehemu zote. Katika kitabu cha Zaburi, Zaburi ni 118 aya yake ni ya 8, nasema hivi. Aya yake ya 8 anasema ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wanadamu. Mungu anasema kwamba ni heri wapendwa, ni heri wapendwa kumtumainia Bwana kuliko kuwatumainia wanadamu. Aya 9 inasemaje? Inasema ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wakuu. Tumainia Bwana katika maisha yako, naye ataweza kusaidia, naye ataweza kupigania, naye ataweza kutetea katika hali zote. Zaburi 29 aya yake ni ya 11 nasema Bwana atawapa watu wake nguvu, Bwana atawabariki watu wake kwa imani. Haleluya. Mungu anasema ya kwamba atatupa nguvu. Mungu anasema atatupa imani tukaweze kusimama imara katika Bwana. Maana Mungu bado anatuhitaji, maana Mungu anataka kutushikilia, anataka kutupa imani, lakini tusiogope, tukaweze kuwa na ujasiri wa kuweza kusimama na neno la Mungu. Nataka nimalize na kitabu cha Ufunuo. Kitabu ni cha Ufunuo 22 aya yake ni ya 17. 22 aya yake ni ya 17. Maandiko matakatifu yanasema, na roho ya bi harusi asema njoo, na yeye asikiaye na aseme njoo, na yeye mwenye kiu na aje, na yeye atakaye na ayatwae maji ya uzima bure. Mungu jioni ya leo, ana asubuhi ya leo anatuita, anasema na roho ya bi harusi asema njoo, anakuita, naye asikiaye, mwenye masikio yake anayesikia. Mungu anasema asikiaye na aseme njoo, na yeye mwenye kiu na aje. Bwana anaita wale wenye kiu, Bwana anaita wale hai kiu ya kweli, ili wakaweze kuja. Anasema yeye atakaye na ayatwae maji ya uzima bure, maji ya uzima bure Bwana anayatoa kwa kila mtu. Je, ndugu yangu, unangoja nini? Yesu anakuita, Yesu anakutia moyo, anasema kwamba atakushikilia kwa mkono wake, anasema kwamba atakutia imani. Unangoja nini? Unangoja nini? Fanya hima uje kwa Yesu, naye Yesu atakutetea, naye Yesu atakupigania katika yale makuu yote. Na tuamini na tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uishie mahali pa juu mbinguni, asubuhi ya leo Baba tumeweza kupata neno lako. Naomba kwamba neno lako hili Baba likaweze kuwa funguo ya maisha yetu, tukaweze kuwa na imani thabiti, tusiweze kuzama Yesu, lakini tukaweze kusimama imara. Kama kuna dhambi yote ambayo tumeitenda machoni pako, tunaomba kwamba ukatusamehe na ukaweze kutukubali jinsi vile tulivyo. Wakati wa majira haya ambapo tunapigana na janga la corona, Mungu wa mbinguni, naomba kwamba ukatupe nguvu. Mungu, naomba kwamba ukaweze kutupa uwezo ili tukaweze kusimama imara, ili tukaweze Baba kuwa na tumainio jema katika magonjwa haya, ili magonjwa haya yakaweze kupita kando na watu wako wakaweze kuwa salama. Naomba kwamba ukaweze kuwa pamoja nasi, tulinde Bwana, tubariki mpaka makanisa atakapofunguliwa na kurudi tena katika ibada zetu. Utukufu na sifa tutazidi kuregeshea jina lako. Kwenye tumaombayo machache ni kupitia jina safi la Bwana Yesu Kristo aliye Bwana na Mkombozi, tumeomba na kuamini. Amen. Amani ya Bwana iwe pamoja nanyi nyote. Amina.
Miguuni pake Ninatua mizigo yangu, nipumzishe roho yangu kwa dhiki za dunia hii. Tabibu wa ajabu Yesu, sikia ombi langu kwako, timiza haja zangu Yesu, nipumzike. Miguuni pake Yesu ninatua mizigo yangu, nipumzishe roho yangu kwa dhiki za dunia hii.